Karibu wana michezo unatufuatilia kupitia channel hii ya Mawengi TV tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zimeshika kasi na zinazoendelea kuzungumzwa na baadhi ya wadau hapa nchini mara baada ya dirisha kufungwa la usajili ambalo nyota kadhaa wameweza kujiunga na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Lakini kubwa zaidi tujikite pale kunako viunga vya Msimbazi ambapo takriban washambuliaji wawili wameweza kuondoka, Jean Othos Baleke na Moses Generali Phiri, ambapo wameingia washambuliaji wapya. Lakini kubwa zaidi mashabiki ni kama wanahoji na kuuliza, lakini pia hawajaridhishwa kwa nini John Raphael Bocco yeye anabaki wakati amekaa muda mrefu kwenye klabu. Sasa mimi ni Caleb Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani niweze kuzungumzia swala hili kwa namna yake kiuchambuzi, lakini pia na kitaalamu lipoje, kwa nini mashabiki wanalalamika? Inaonekana baadhi hawajaridhishwa na John Raphael Bocco, nahodha huyu wa klabu ya Simba, kuendelea kusalia kunako viunga vya Msimbazi. Naam, Beni, kama tulivyoona eneo la safu ya ushambuliaji wa Simba umepanguliwa, umefanywa mabadiliko, wawili wameondoka, wawili wameingia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunamzungumzia Jean Othos Baleke na Moses Phiri Generali, wameondolewa kwenye kikosi ambapo walikuwa wanaunda safu ya ushambuliaji pamoja na John Raphael Bocco ambao alikuwa ni washambuliaji wa mwisho, lakini miongoni mwa hao watatu wameondoka wawili. John Raphael Bocco amesalia. Wadau wengi wamekuwa ni kama hawajapenda hivi, kwa nini John Raphael Bocco waliokuja walimkuta na wameondoka amemwacha, kwa nini?
Na wameondoka wamemwacha.
Na ukiangalia performance yake ni kama bado haiwaridhishi mashabiki wa Simba kile anachokifanya kunako wekundu wa Msimbazi. Hebu tuzungumze, ni sahihi mashabiki wa Simba kuhoji na pengine kuuliza kwa nini John Raphael Bocco anaendelea kubaki ili hali pengine nyota ambao walikuwa wana namba nzuri ya takwimu kunako michuano tofauti tofauti wakiwa na Simba wameondoka?
Mimi nadhani ni wanaosema John Bocco aondoke ni kumkosea heshima kwa sababu ya kile ambacho amekifanya akiwa na Simba na kile ambacho ameshakifanya kwenye mpira wa nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu unazungumza John Bocco ambaye Simba ilikuwa imesha miss ubingwa nadhani misimu mitatu mfululizo, lakini ujio wake akaja akabadilisha akawa top scorer tena mara kwa nyakati tofauti tofauti. Maana yake ni kwamba alikuja kurejesha furaha ya wanasimba ambao walikuwa wameshaikosa zaidi ya misimu mitatu.
Okay.
Simeona. Sasa mbali na hapo kaipeleka Simba hatua ya makundi zaidi ya mara tano akiwa kama kapteni wa timu. Mbali na hapo ameifanya Simba imekuwa ni timu ya pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ikiwa chini yake kama kapteni kushiriki michuano mikubwa barani Afrika AFL. Hizo zote ni heshima au ni sifa ambazo pengine hata yeye kapteni kuna vitu anafanyaje anavichangia kuhamasisha wachezaji wapambane na timu ikaonekana bora. Simeona. Kwa hiyo watu ambao pengine labda wanasema John Bocco aondoke, Simba wajaribu kufikiria na upande wa pili kwamba huyu sawa umri umesogea, lakini kama wanalalamika umri umesogea, kwa nini wasilalamiki kwamba Saido Ntibazonkiza ambaye tunasema anaelekea kufikisha miaka 40, sio miaka 37 sasa hivi 36.
Naam.
Umeona? John Bocco ana miaka 33. Why Saido asiondoka ambaye ana miaka mingi kwenye klabu kuliko yule ambaye miaka 33? Tunasema ni wakati pengine labda mbaya msimu tu ndo unampitia. Akirejea kwenye fomu atarudi kwenye nini? Kwenye ubora wake, au kama ameshashuka kwenye ubora wake, kuna maeneo ambayo anaweza kukaa akafanyaje kama legend wa timu, akakaa kwenye nini? Akakaa kwenye maeneo mengine, anaweza kabaki kama captain, maisha mengine akaendelea. Tuna mifano mingi sana ambayo imepita.
Okay.
Mfano nazungumza Suleiman Matola, nimemuona pale kastafia pale pale Simba. Kaondoka kwa muda kidogo, baada ya kujitafuta karejeshwa tena pale Simba. Hatujui. Kunakumbuka kuna kipindi Simba walikuwa na sign deal moja na kampuni moja ya ilikuwa inadhamini vijana wao, timu za vijana.
Okay.
Kasema kati ya kitu ambacho alikizungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salum Abdallah Try Again alisema kwamba John Bocco ni miongoni mwa wachezaji malegend ambao wakitokea wamestaafia hapa Simba watakwenda kuwa makocha wa nini? Wa vijana. Kumbuke pale kuna watu kama kina Musa Mgosi ambaye sasa hivi kapelekwa timu ya wanawake Simba Queens. Umeona? Kwa hiyo John Bocco mimi kubakia pale sioni shida. Yaani mimi sioni shida kabisa.
Beni, shida inakuja.
Ila watu ambao wanasema John Bocco aondoke ni wale watu ambao hawajui heshima ya Bocco ambaye ametengeneza mbele ya ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa hiyo nadhani wana Simba wao wajaribu kutafakari na kufikiria kwamba huyu tunatamani aondoke. Je, huku nyuma katengeneza nini? Kaifanyia nini Simba? Simeona?
Beni, mimi nafikiri bila shaka ukitazama ukizungumza wachezaji ambao wametengeneza icon Kunako klabu ya Simba of course John Raphael Bocco hawezi kumwacha, lakini Clatous Chota Chama pia hawezi kumwacha.
Kwenye klabu ya Simba yupo. Yeah. Yeah.
Na huyo huyo Clatous Chota wa Chama, baadhi ya mashabiki wamesharidhia kwamba lolote litakalotokea kuondoka kwake sawa tu kwenye klabu ile, lakini kwa John Raphael Bocco watu bado wanashauti.
Aondoke. Yeah.
Of course ana mafanikio, lakini namba za eneo ambalo anacheza ni kama hazimbebi kwa sasa hivi Beni. Na ukiangalia kwa kile ambacho umekizungumza kwamba maybe kuna nafasi ambayo anaandaliwa, kwa nini sasa anaandaliwaje nafasi wakati nafasi ya kucheza bado ni ndogo? Kwa nini wasingesubiria labda pengine astaafu ndo ampe hiyo nafasi, lakini mambo mengine ikawa yanaendelea,
John Bocco mashabiki wa Simba naomba waelewe kitu kimoja kwamba John Bocco nafasi anaandaliwa, ndio maana apewe nafasi nyingi kucheza, kwamba kuna watu ambao wameingizwa waje wacheze badala yake. Yeye anahesabika kama mchezaji, lakini eneo la uchezaji pengine labda msimu ukaisha, tukaona akapewa kitengo labda cha meneja, akapewa kitengo labda cha kusimamia timu za vijana.
lakini anahesabika kama mchezaji wa Simba.
Unajua sasa hivi kuna wachezaji wengi sana wanasoma ukocha, sema watu hilo wanakuwa walijui. Wachezaji wengi sana wanasoma ukocha sasa hizi, si umeona? Maana yake ni kwamba anaweza msimu ukaisha akastaafu. Ndio maana Simba amesema bana, wewe baki kama legend ili uhamasisha vijana ambao tuko nao kwa kipindi hiki, kabla msimu haujaisha, wewe uonekane, wewe ukisimama ukizungumza watakuheshimu kwa sababu wewe umekaa hapa muda mrefu, umefanya makubwa, sisi tumefuzu fainali za nini, robo fainali zaidi ya mara tatu mara nne, wewe upo na timu, tumefanya makubwa, upo na timu.
Naam.
Maana yake ni kwamba ukisimama kuzungumza na wachezaji wanaokuja kwenye timu yetu, wana room ya kusikiliza pengine kuliko mchezaji yeyote yule. Kwa hiyo nadhani kilichombakisha Bocco ni kuandaliwa kuja kuwa kiongozi wa Simba baadaye. Simeona tujarishi labda ni kwenye maeneo ya utawala au kwenye maeneo ya technical, ambako huko nadhani ndio watakuwa wamejikita sana kwa namna ambavyo unajua. Kwa nini? Kwa sababu kwa kile ambacho nishakizungumza awali kwamba kuna kipindi tunageni aisha kumsign John Bocco kwamba wewe unaelekea kustaafu, na ukistaafu nafasi yako ya kwenda kufundisha timu za vijana iko pale pale ndani ya Simba. Umeona kulingana na kile ambacho John Bocco amekifanya akiwa na nini? Akiwa na Simba.
Na wekundu wa Msimbazi.
Kwa hiyo watu ambao wanasema John Bocco kwamba labda aondoke, sawa, wanaweza akasema kwa sababu ni hisia zao, lakini wakitafakari, wakichukua nyuma na ya mbele na hiki kinachoendelea, nadhani ni hapahitaji kulaumiwa mtu kwamba John Bocco aondoke.
Naam.
Kuna wachezaji ambao mimi binafsi labda wangekuwa wanalalamika kwa nini waondoki, lakini wapo kwenye kikosi, labda mtu kama Saido ambaye tunajua kabisa, yani reality tukimchukua tu unasema huyu kweli akili nataka, lakini mwili hautaki.
Lakini nakumbuka Beni, kwenye moja ya kauli zako ulisema kwamba kuna baadhi ya maeneo namba au data mchezaji zinambeba.
Maana yake ni kwamba yeah.
Saido, yes, unaweza kuhukumu hoja yake, lakini kile anachokifanya na bila shaka kitakuwa kinaonekana. That's why unaona mashabiki wa Simba ni kama hawalalamiki kuhusiana na Saido,
Tuache kumjadili mchezaji mmoja mmoja. Kuna maeneo kweli ya Simba ya drop, lakini ukizungumza Saido, mi bado ni mtu ambaye ananipa shaka na performance yake, kwa sababu hata kama data zinakubeba, Jean Baleke kaondoka ndo top scorer wa timu, top scorer namba 2 wa ligi kuu soka Tanzania bara.
lakini data zinambeba.
Wao yule mtu ambaye tukizungumza labda namba zinambeba kwa msimu gani? Kwa msimu uliopita.
Msimu uliopita mpaka sasa hivi kile anachokifanya.
Kwa msimu uliopita angalia interval ya magoli kayafunga wakati gani? Simuona. Kayafunga wakati gani? Msimu huo kafanya nini? Simuona. Tukizungumza labda na magoli matatu mpaka saa hizi kwenye msimu. Wai kama na magoli matatu, simuondoe na magoli matatu kamwacha mwenye goli 7. Simuona.
Okay.
Hiyo nalo inafikirisha. Shabiki wa Simba anayenisikiliza hivi sasa ajue kwamba kuna wakati unaweza kuzungumza hisia zinakuwa zinakuhusu, lakini mimi John Bocco anabaki, lakini kwa haraka haraka ukipiga anabaki, yani anabaki Simba, hatahusika sana kwenye eneo la performance, ila anaandaliwa kuja kuwa kiongozi kwenye maeneo haya mawili, technical area na masuala ya administration, kwamba kwenye utawala kule au kwenye nini masuala ya kiufundi huko, wewe wana utakuwa labda kocha labda wa vijana huku, au labda utakuwa kocha wa timu zote za under 20, au utakuwa mkurugenzi wa ufundi, hatujui.
Yaani sio anabaki, ameshabaki, yupo Simba, yupo sana Simba. Naam. Naam.
Unajua kwa mfano timu za mataifa ya wenzetu kule sasa hivi kidogo kuna kitu amesha develop kwamba klabu labda mchezaji akistaafu
Naam. Naam.
wanampeleka kwenda kusoma masuala ya technical, wanarudi. Na wachezaji wengine sometimes wanafanyaje? Wanajiongeza wenyewe kwamba wanaenda kusoma. Tuna mifano mingi. Kwa mfano nani ametoka kustaafu sasa hivi, Aggrey Morris.
Yule wakati anacheza anaelekea kustaafu, alikuwa tayari ameshaingia darasani kusoma intermediate ya ukocha, ameshaingia kupiga preliminary, anatafuta lesson D. Umeona? Ya nini? Ya CAF. Aje aanze kusimama kwenye benchi la nini la ufundi. Tuna mtu kama Paul Nonga. Paul Nonga wakati anacheza Mbeya City tayari alikuwa anasoma preliminary. Umeona? Tuna mtu kama mchezaji gani yule Ngasa yule pale. Yule wakati Ngasa wakati anasoma Kwa hiyo kuna ya Afrika.
Halfan Mlishi, Halfan Ngasa yuko AFCON sasa hivi. Anakula matunda ya Afrika.
Maana yake kwamba kuna mazingira ambayo mtu unayaona unajua kwamba kabisa kinachoendelea ni hiki na kinachoendelea. Ndio maana nikatumia kauli yangu ni moja kwamba lazima shabiki wa Simba ajaribu kufikiria mara mbili mbili kwamba John Bocco amebaki Simba, si ndio? Huyu amebaki, lakini yes, labda kweli ukimtazama John Bocco kidogo mwili au yani akili nataka lakini mwili hautaki. Kile kinachobakiza.
Beni, kuna swali moja la kiufundi nataka nikuulize.
Yeah.
Unapataje ujasiri wa kumuondoa mshambuliaji ambaye ana takwimu nzuri, top scorer, nafasi ya pili kwenye ufungaji bora mpaka sasa hivi wa ligi kuu ya NBC Premier League, na kumbakisha mtu ambaye takwimu hazimbebi hata orodha ya wachezaji 10 ambao wamescore magoli mengi hayumo?
Kwenye hilo nadhani ni kuna wakati Simba hii tunaizungumza kwamba inahitaji mabadiliko makubwa. Kuna baadhi ya mabadiliko yanahitajika. Yaani pachukuliwe yani maamuzi magumu, si umeelewa vizuri? Yaani maamuzi magumu. Moja kati ya maamuzi magumu ni kama ambayo ameyafanya kwa hao wachezaji wawili wanaopigiwa kelele. Lakini tukirudi kwenye upande wa pili kwa John Bocco wamefanya maamuzi magumu kumbakisha kwa sababu wanajua ni wanamuandaa kuja kuwa nani? Kuwa moja kati ya department ya Simba kwenye masuala ya utawala huku kwenye technical na masuala ya administration, umeona, au masuala ya kiufundi.
Okay.
Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wameondoka nadhani ni moja kati ya maamuzi magumu. Kwa wachezaji ambao wamebaki na penyewe ni moja ni sehemu ya maamuzi magumu ambayo yametumia. Kuna wale watakiwa kuondoka na wale ambao watakiwa kubaki. Watakiwa kubaki.
Beni, tukiwa tunamalizia, Right Jean Othos Baleke na Moses Generali Phiri wasingeondoka. Haya ambayo tunasikia ya mashabiki kulalamika kwa nini John Raphael Bocco abaki, tungeyasikia pengine, au kuna chagizo na kuondoka kwa washambuliaji hawa wawili ambao pengine baadhi walikuwa ni vipenzi vya mashabiki.
Mimi labda niseme kwamba kwangu mimi kwa wachezaji walioacha na Simba kwa haraka haraka ni kwamba mimi astahili kuondoka. Baleke alistahili kuondoka, Simba Moses Phiri alistahili kuondoka na John Bocco alistahili kubaki kulingana na kile ambacho kizungumza awali. Yaani washabiki wa Simba waelewe hivyo kwamba John Bocco anabaki, nadhani asilimia 70 anabaki kuja kuandaliwa kuwa sehemu ya nini? Ya department ya Simba.
Okay.
Umeona? Lakini kina Jean Baleke kina
Sasa kama hilo ameshalifahamu, kwa nini asitangaze kustaafu mapema soka ili kuepusha hizi purukushani za hapa na pale?
anajiandaa hata Agrey Morris sawa unayemuona hapa. Wewe nitolee mfano mzuri tu haraka haraka wa karibu karibu. Huyu Agrey Morris unayemuona alikuwa hajatangaza kustaafu. Lakini ile anatangaza kustaafu, hakutangaza kustaafu moja kwa moja. Kuna akaanza kuonekana kwenye nini? Kwenye mabenchi ya ufundi ya Azam.
Okay.
Umeona? Unaona kutoa mfano tu haraka haraka. Akaanza kuonekana kwenye mabenchi ya ufundi ya Azam. Muda huo hajatangaza kustaafu. Timu ya taifa ilikuwa ishatangaza kustaafu, lakini Azam alikuwa hajatangaza kustaafu. Akaanza kuonekana kwenye benchi la nini? La ufundi la Azam. Si umeona? Maana yake ni kwamba huyu mtu kuna wakati Azam alikuwa anamwandaa kuja kuwa nini? Kocha. Sasa hivi ni kocha wa timu za vijana. Si umeona? Yuko amepelekwa timu za vijana kule.
Okay.
Lakini alipokuja kutangaza kustaafu ni baada ya msimu kuisha, wajue kwamba Moses Phiri, Baleke wanastahili kuondoka kwa sababu takwimu zao sawa, hata kama Moses Phiri zinaumbeba lakini ana magoli 7 sawa, lakini haya magoli 7 anayapata kwa wakati gani?
Jean Othos Baleke.
Yaani kwa uwiano wa muda gani?
Okay.
So lazima watu wajaribu kufikiria.
Naam, mjadala umekuwa mrefu tuishie hapa. Nafikiri mtazamaji ameweza kupata kitu ambacho pengine anatarajia kukipata, na wale ambao walikuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na John Raphael Bocco Papa El Capitano wa Simba Sport Club kuendelea kubaki kunako viunga vya Msimbazi, mchambuzi wangu ameweza kuainisha na kueleza kinagaubaga mipango pengine ambayo wekundu wa Msimbazi kupitia viongozi waliopo pale walionaye juu ya Raphael Bocco John huyo ambaye ni nahodha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benedicto Misana, nyuma kamera amehusika Angel Kasonta. Endelea kusubscribe na kushare video zetu, utakuwa kwanza kupata taarifa zote zinazoendelea kutokea ulimwenguni pote.